Pamoja. Hiki ni kipindi chenu cha kipendelevu cha kila mara chenye mlikuwa nazoea kufuata tangu zamani cha Pèlerins Sans Frontières, na mimi kila mara nakipitiza, na siku moja moja kulikuwa na kwa wengine wanapitiza wakati siko hapa, niko safarini, na tuko naendelea na kipindi hiki, na leo tutaendelea na somo yenyewe tulikuwa tumeanza jana, na mtaendelea kuifuata polepole. Na mbele ya kuanza, tutasihi msikilizaji aweze kuwasalimu na kujipresente na kufungula kipindi kwa maombi.
Hivi msomaji ni Kapakasi Kyavakula Jonas, kijana anayependwa na Bwana, anatokea kwa kanisa la Pèlerins Sans Frontières. Nikaweka kipindi kwa maombi. Baba Mtakatifu, wewe ni mwema, upendo wako umetuonyesha nao, na lazima tena na kualika uonekane mahali hapa. Mtumishi wako ni mbele yako na ni tayari kutangaza maneno yako, tukuze ndani yake kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu anatupatia neema na gisi muko natufuata. Mnaweza sikia homa inatusumbua wala kikohozi, mtaweza kutusamea kidogo, lakini somo yetu tutaweza kuendelea na kesho tutakuwa kwa Radio Graben a partir ya 20h30 Mungu akipenda. Basi wandugu wasikilizaji, tuko na verse yenyewe tuko naendelea kuzungumzia hizi siku ni 1 Timothée, 2 Timothée chapitre 2 verset 15. Somee ndugu msomaji.
Inasema hivi: dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Hii somo tulikuwa tumeianza jana na mlijua ya kwamba nilikuwa safarini na nilisema tu nitarudia na ile maneno hata kama kumeisha siku fulani, niendelee na ile somo yenyewe niliacha wakati nilitokea, na nilishukuru kwa ile somo yenyewe ndugu Shabatiti alikuwa anaendelea kufundisha, na nilifurahi kwa kuraje yake, na niliweza kumfuata vendredi ku Graben, nilisikia kabisa iko nafundisha vizuri na gisi nilikuwa na matangazia hii somo ya kwamba tutaendelea nayo karibu miezi karibu 6 hata 8. Tulisema ya kwamba mwele somo mko nukta tatu. Ya kwanza inasema juu ya kudumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana. Nukta ya pili ni kuendelea kuonesha ya kwamba tusisikilie maneno ya Mungu haya. Nukta ya tatu ni kufasiri vema neno la kweli. Yaani kuko mtu anaweza fasiri vibaya, unatafsiri vibaya, unafasiria vibaya neno la kweli. Neno halo kwanza ni la kweli, me unapenda kuiharibisha, unalitafsiri vibaya. Ile ni jambo yenyewe tutaikaliaka sana na tutaguzaka walimu wengi, tutaangalia makanisa mbalimbali, tutaangalia ka yengine makanisa kama zinatafsiri kila nukta namna gani, porque tuangalie kama walimtafsiri kulingana na ukweli. Tunaangalia na mwalimu, Biblia inasema juu yao nini? Mwalimu hatafasiri neno la Mungu atakuwa namna gani, ataishi namna gani, atakuwa na namna gani. Sasa nukta yenyewe tunazungumzia kwa urefu sana ni nukta ya kusema dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Bwana. Na tulikuwa napenda tuoneshe kwa nini tutadumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana. Mungu anajua ya kwamba ni vizuri mtu mwenye anayekubaliwa na Bwana adumu kujionyesha kwamba amekubaliwa na Bwana. Pima kurudilia verse yenyewe ile partie A.
2 Timothée 2 verset 15. Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Anaendelea kusema dumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Mungu. Yaani Mungu anajua jinsi tumekubaliwa na Mungu. Kama tumekubaliwa na yeye, anatupatia amri, shurti. Atichipite, nimejua jinsi umekubaliwa na Bwana, lakini uko na deni yenyewe unapaswa ulipe. Na ile deni ni ya wapi? Udumu kujionyesha sasa. Yaani niko deni yenye Mungu ananipatia tikapakashi kuko deni. Na deni yenye uko nayo ni ya wapi? Ni kudumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na nani? Na Bwana. Sasa kama Kapakasi aone ya kwamba kukubaliwa na Bwana ni kitu kikubwa, atajionyesha? Kama Chipite haujui kama kukubaliwa na Bwana ni kitu cha maana, utajionyesha? Inaomba Chipite anje jua kukubaliwa na Bwana kama ni kitu gani. Na nyuma kujua ya kwamba kukubaliwa na Bwana ni kitu gani, inaomba sasa Kapakasi na Chipite wadumu kujionyesha.
Yaani tuko modeni ya kujulisha watu wale wanatujua wote na wale hawatujui ya kwamba tumekubaliwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Kwa nini Mungu anatutia kwa ile deni? Objectif ya Mungu kusema tujionyeshe kwa watu. Kwa nini anatutakia? Anatuomba kudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na yeye. Kichi nasumbua Mungu ni nini? Ili kameme nijionyeshe. Shani yake nilikuwa nimeokoka na uokovu yangu ni yangu mie peke na roho yangu. Siku moja nilikuwa nazungumza na mwingine mtu, ananiambia ati kuokoka iko personnel, ati kuokoka kweli iko personnel. Mimi wale tuokoaka anasema sasa tufanye nini?
Tujionyeshe kwa watu,
Tujionyeshe. Sasa wewe unaokoka haupendi kujionyesha, unaokoka haupendi watu wajue kama umeokoka. Biblia inasema tuko barua inayosomewa na watu ngapi?
watu yote.
Kwa nini unapenda usomewe na wewe peke na maisha yako sikuwe kontrole na wengine? Uko na deni ya kudumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana. Utajionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana kwa nini? Tukasoma Timotheo. Timotheo ya kwanza sura 4 mstari wa 15 mpaka 16.
Inasema hivi: ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Mungu anataka kitu yenyewe chikue mafikiri yako bakukute uko na chifikiri sana. Amuchipite na anawazaka sana ile maneno. Cha pili banakukuta chipite ushajitoa kwa ile maneno ili maendeleo yako yajulikane na watu wote. Ili watu yote gisi wajue kichipite iko naendelea maneno ya Mungu asha kukubaliwa na Bwana. Inaomba chipite anajitoa. Inaomba chipite anafikiri kwa ile maneno. Sans réfléchir, sans occupation, sans kujidoni kama sijitoe na sifikiri kwa ile maneno, watu hawatajua jinsi nimekubaliwa na nani?
Na Bwana.
Lakini naomba nishitoe, wakatale waitike, ndajitoa ili wajue jinsi nimekubaliwa na Bwana. Yaani kukuambia watu jinsi umekubaliwa na Bwana, hautachikamataka saa kitu cha kucheza nacho, chitakulaka muda yako, chitakulaka na mafikiri ya nani Kapakasi.
yako.
Utakutanisha mtu hataki kukubali gisi umekubaliwa na Bwana. Utafikiri nitakamata strategy gani huyu ajue kile kubaliwa na Bwana. Unatafuta mareflexion na raisonner kama utamuitikisha ai ajue kisi kweli kweli ushakubaliwa na Bwana, chinakuwa susi yako, una raisonner kwa kile kitu. Na cheche na cha Mungu anataka watu yote wajue ni nini, wangapi, kwa nini. Hakusema mtu mmoja wala watoto wala marafiki yako wala hakusema ndugu yako bia dada yako bia mama yako bia kaka yako ndio mwajue jinsi ya kubaliwa na nani Alisema na marafiki yako, wajirani yako, wambali na wakaribu, watu yote.
Na Bwana.
Sidi mwe ukiweza kuforme munda ndio unaenda na kwa internet ujulishe watu ke chipiti ashakubaliwa na Bwana. Iko moya kwenye Mungu anataka. Sasa utaelewesha wale watu yote ai. Ni deni yenye Mungu anatutia kwa. Kwa nini anatutia kwa ile deni? Soma verse 16.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Mungu anataka uokoe wenyewe wanafanya nini?
Wenyewe wapata kusikiliza
Wewe atakusikiliza wakati kuna tangaza ya kwamba umekubaliwa na nani?
Na Bwana.
So tatangaza uti hivi njoo niliokoka, hivi njoo niliokoka, hivi njoo nilikubaliwa na Bwana. Na wanasema ah, maana na sisi tukubaliwe na Bwana, inaomba tukubaliwe sawa nani? Sawa yeye. Kwa nini Mungu alikuokoa? Tena anapenda uokoe wengine. Anajua jinsi utakuwa umeokoka, utajua faida ya wokovu na utajua wokovu kama ni nini. Kisha utakufia wengine watu nini? Huruma. Na utaona nao walikuwa wapotevu kama nani? Kama wewe. Na wakati utafunuliwa vile kisha viona, Mungu atakuambia sinile kuokoa au kujiokoa. Inaomba na wale watu ni wafanye nini? Ni waokoe. Hawataokokaka kama haudumu kujionyesha kwamba ushakubaliwa na nani?
Na Bwana.
Yaani chipite kikuta bapatro hawaokoke ba Butembo, adumu kujionyesha kwa bapatro ba Butembo ya kwamba shakubaliwa na nani?
Na Bwana.
Kama nakutanisha basharitie ba Butembo hawaokoke, adumu kujionyesha kwa basharitie ya kwamba amekubaliwa na nani?
Na Bwana.
Akikostate ba sentinelle bazamu ba Butembo wanachunga mabutike na ba soldat, sababu ba soldat nao wengine wanakuwa ba sentinelle wanachunga mgini.
Basentinelle ba mu mabutiki, ba kaka security, ba graben security, akikuta nao hawafanyi nini? Hawaokoki. Adumu kujionyesha na kubakaka security ya kwamba amekubaliwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Hawataitika kile maneno kama Chipite ajiokipe nao au habangaiki. Niliwaambia siku zilizopita, watu ya saibu habatujishaka saibu kama wenyewe hawafanyie saibu yao nini publicité. Watu wa monganga hawataiushishaka kama wafanyia monganga publicité. Kama kuna mapambano unazifungia mshamba yako, watu hawajui kisi kwamba watajua kisi namna gani zinauziwaka, hawatajuaka. Ilifo wewe mwenyewe wazifanyie nini publicité. Na wokovu yetu haitajulikana na watu kama hatuifanyie nini publicité.
Publicite ikionyesha waziwazi,
Na wakati tutaendelea kujionyesha, tunapenda tujiokoe, tukiokoa wenyewe wanafanya nini?
wanatusikiliza,
Wanatusikiliza. Yaani Mungu anatutia kwa deni Chipite, ujiokoe. Wewe mwenyewe ushaokoka, uko na deni ya kujiokoa tena. Mungu amekuokoa tena na kutia kwa deni ya kujiokoa kwa kuokoa wengine. Ndio kama sitaki kuokoa wengine, sijiokoe. Niko na deni ya kujiokoa wakati nitafundisha watu wengine vyenye Mungu alifanya nini? Alinitendea. Alors unaenda kutanisha mtu iko commerçant, ubiko patron, ubiko munganga, iko medecin. Hapendi umuoneshe gisi ushaokoka, hapendi utangaze ya kwamba ushaokoka.
Mfumo basi hii haina problème hii. Ona ona. Hii haina problème, problème yako ni kule. Najikuta polini.
Njo utaenda kutanisha mtu sababu ni medecin, anapenda kuonesha ke kuokoka haiko ketu, wala kumfundisha maneno ya Mungu haiko ketu. Ile vrai kwa yeye haiko nini?
haiko kitu.
Haiko ketu. Lakini wewe unajua objectif yako, Mungu anakupatia certitude, anakupatia hakika ati Chipite hautokuwako la munganga kama haujionyesha kwamba ushakubaliwa. Haiko kusema shaokoka, ni normal yeye kukatala maneno ya Mungu na kuipinga, lakini wewe umfundishe sababu unajua vyenyewe kwako, na mimi nakueform, mimi nakujulisha ya kwamba apende asipopenda atajua maneno ya Mungu, atakuwa na mejua ya kwamba mtu anafaka nini, anaokokaka na mtu anakubaliwaka na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Ujue yenyewe uko unasema havione kitu, wewe unamletea information. Ataweza kuambia ati mbona ba pasteur nao wanafaka kwa shida, ati mbona tena ba farceur. C'est vrai ile ba pasteur ba farceur wako hakita cha usidumu kujionyesha utiba wale ni ba farceur, mimi uniangalilie kwa siko nani farceur.
Farse.
Sasa tuko na deni ya kudumu kujionyesha, na Mungu atimosha Chipite, usipofundisha wengine kuko problem yenyewe utapataka. Tusomee Ezekiel, tulisoma Ezekiel 33. Yaani tukifika mkartia ya mtu anasema hapana, mko natusumbua, tuseme uelewa vyetu kwako. Tunajua kisi utaona kama tunakusumbua, tunapiga kelele. Mimi deni tukufundishe, tukuoneshe ya kwamba tumekubaliwa na Bwana na haupendi. Ezekiel 33 verset 7.
Inasema hivi: hivi wewe mwana wa watu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu na uwape maonyo toka kwangu.
Mungu anaambia Ezekiel, we mwana wa watu nimekufanya kuwa mlinzi wala sentinelle wala zamu juu ya watu wa Israeli. Français ilisema tu dois écouter la parole qui sort de ma bouche et les avertir de ma part. Wende uwaambie, uwaonye vyenye mimi nasema. Mwenye anasema ni Mungu, tena anatuma mtu aende onya watu, anamfanya mudhamu. Endelee.
Wakati ninapomwambia mwovu, e mwovu, hakika utakufa, wala usemi kuonya mwovu aache njia yake, mwovu yule atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitataka mkononi mwako.
Unaona Mungu kisha na return ati Chipite, usipodumu kujionyesha kwa wale watu na kuwaambia hatari yenye iko mbele yao, ndakutafutaka kweli. Wale watu watakufa muzambi, ndawaua, lakini problem nitafutiaka mikono ya nani? Yako wewe mwenyewe unaokoka, wewe mwenyewe nilituma uende ambia watu waokoke. Ezekiel ni mwenye dhambi,
Ni Mkristo
yeye akishafuata vya Mungu anamuonesha mbona yeye fulani iko mwenye dhambi, ate amuende mwambia toke mzambi akuwa sawa nani? Sawa wewe. Ukikatala kwenda mwambia kuwa sawa nani? Sawa wewe, atoke mzambi, ndanda tafutia damu yake mikono ya nani?
sawa wewe yako Ezekiel.
Mikono yako.
Sasa Ezekiel akisema mbona watu wenyewe hawataki hata kunifanya nini?
Kunisikiliza
Kunisikiliza. Mungu atasema vile havikufanya nini?
havikuangalii
Havikuangalia. Wewe uende waambia damu hapo isikwe mikono ya nani?
yako.
Endelea.
Verse 9. Lakini kama ukionya mwovu kwa sababu ya njia yake ya uovu kusudi aiache, naye haiachi njia yake, atakatika uovu wake, lakini wewe umeponyesha nafsi yako.
Hatunaona jinsi ukimwambia utakuwa umeponyesha nini?
Nafsi yako
Yaani kapakasi tukifanya masambla kusema tuliona nilishindwa kufundisha mtu, basi niliona ke hangaikie vya Mungu. Mungu atasema
hauyapona
hawe hapona Chipite. Ili nafsi ya Chipite nayo iponyeshwe. Habaseme Chipite ni mwenye dhambi, Chipite ashaokoka. Lakini mwokovu yake wanamwambia damu ya watu kwa mikono ya nani?
yako
Uende uwafundishe, uwatoshe mzee. Njo hapa hautangaiki kuti ni Mkatoliki, ni Mtemwa, ni Msebeka, ni Mupelere. Sababu na bapelere nabo tubatabambia tumuokoe mioyo nafsi za nani?
zenu
Hawakusema waokoe mili, uokoe nafsi yako.
ndiyo
Pima kusoma verse nyingine Ezekiel chapitre 2. Kisha unaenda kufundisha mtu anakunigia, sitaki kusikia, msikie Mungu kama anatutumaka anasema nini. Watu wa mingi utanda mkuta nenda mumoto, hata na alikuwa anasema ati anaokoka sababu alinigiaka kufadhili kuokoa nafsi za wenyewe wanapotea. Kisha wanaenda uliza yendo vyanjo yeye anataka anguka mumoto. Eske ulimfundishaka? Na ndio anasema mimi sikuonaka Chipite. Chipite tumuulize bie, eske ulifundishaka? Eske Chipite ulisemaka? Eske ulitoaka franga kukuhubiri? Wala ulizitoaka kumbaraka au kuzitoaka uli watu waokoke? Kisha wanaenda uliza Chipite, ambo Chipite sema mtre haukufaka nini?
au
Haukuhubiriaka. Haukupendaka kujionyesha watu kwa watu ya kwamba umekubaliwa na nani?
na Bwana ukasikia haya
Uliogopaka patro fulani. Ukasikia haya, ukaogopa watu. Ukasema tu watu watakucheka vitakosa dolari, ubia vipindi ya radio vitakosa wafinansie. Uliona kabila njoo ya valeur kuliko kuokoa nafsi ya nani? Ya mtu.
yako
Bokisha mtu akapotea na wewe nafsi yako umeifanya nini? Umeipoteza.
umeipoteza
Ulia uokoe nafsi yako kisi ulitikaka kuokoa kusiendake mumoto. Ilitika kuokoa tena nafsi yako kwa kufundisha banini? Watu. Mwingine mtu aliniambia ati maki si utafundisha watu bwana unajua kile umeokoka. Ah, nena najua kisi nena okoka tena mbona niokoe nafsi yangu. Habakuambia mwenyewe haokoke mbona okoe nafsi ya nani?
yake.
Yake. Utazima verse ya Biblia sababu unatia makestio za nguvu nguvu, na nitakupoze question Katoliki. Utapoze question Katoliki Biblia. Njoo hapa Mungu anatuambia tukue wazi. Soma verset 4 ya Ezekiel 2.
Nao wana hawana haya, nao ni wenye mioyo migumu. Ninakutuma kwao, nawe utamwambia Bwana Mungu anasema hivi. Nao kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni nyumba ya kuasi, watajua hata hivi ya kama nabii amekuwa katikati yao.
Mungu atisame na kutuma. Nena kutuma kwa watu wenye mioyo migumu. Rudia kwanza verset 4.
Nao wana hawana haya, nao ni wenye mioyo migumu
Wanakutuma kwa watu wenye biko na mioyo nini?
migumu.
Endelee.
Ninakutuma kwao, nawe utawaambia
Aha. Wewe utawaambia.
Bwana Mungu anasema hivi,
Uwaambie Mungu anasema hivi, na biko na mioyo migani?
migumu,
Kisha unaenda kutanisha mtu sasa nenda hubiri watu, ati kumbe unaenda hubiri beba anaweza sikia. Beba anaweza kuelewa. Beba anaweza kuelewa. Na mwenye watakukaribisha.
watakukaribisha
Na mwenye kuna moyo mgumu, Mungu atinena joke watu wenyewe kuna moyo mgumu. Wasikie wasiposikia, enda kuwafanya nini?
kuwafundisha wahubiri
Sasa unaogopa nini? Sio na wao ya cheche kwa pale. Kisha unaenda kutanisha mtu nena wakisha katala mimi watakuwa wananisumbua. Mwale kwa tumu uende hubiri nani? Sina Mungu wako.
au ya maeneo
Hawe amuelewa, yeye anakuambia tu uko na problem kama uhubiri wa nini? Watu. Watauliziwa kama mikono ya nani? Yako.
yako.
Njoo nenda fika tunafika mgaleri Kalitex mko wenye zambi. Kama ngali anakatala sababu yeye ni patron. Lateki msaidia procureur anamwambia anatusaidia kutofunga prison kwa ngura. Tukikuwa bachiru tutasikia vya procureur, tutasikia na vya Kamungele sababu watu wanamuona kama iko president.
Tuna
Na ni mtu mwenye kwa sababu nani?
sawa watu wengine
Sababu watu wengine mwenye anastahili aokoke na watu weko mkalitex habana stahili wafanye nini?
wahubiriwe,
Wahubiriwe neno la Mungu.
Mwingine aliniambia sasa basi okoka. Uko naenda basumbua kwa nini? Tusome Ezekiel 18 38 33. Ezekiel 33 wanasema nini mu verset 12?
Ezekiel 33 verset 12. Mungu anasema hivi: nawe mwana wa watu, sema na wana wa watu wako, haki ya mwenye haki haitamponyesha kwa siku ya kosa lake.
Ambo mwende ambie na wenye haki ulichipita suti ambosha okoka.
Ndiyo
Haki yako haitakuokoa siku utafanyaka nini?
zambi.
Kosa zambi.
Na kwa maneno ya ubaya ya mtu mwovu hataanguka nao kwa siku atakapogeuka mbali na ubaya wake.
Sababu tutaenda onya wenye haki, tutaenda onya na wenye nini?
Na wenye uovu
Na wenye uovu. Tuwe muovu tubu. Na wewe mwenye haki wenye uko mgalerika litex, usitoke munini muhaki yako.
muhaki yako
Kisha mbwa mwende fundisha tu wewe anapotea tu. Na mwenye anaokoka tukimkuta tunamhubiri. Na hauna ruhusa kutukataza. Sababu tu ukitukataza tunakuogopa. Damu ya wale watu watiuliza mikono yetu hawatakuulizaka wewe. Wala sasa batakuuliza lwa kwako, lakini mimi bataniuliza kwa problem yangu. Na sasa bataniuliza ndajibu nini? Sababu kama ngali akatala sababu iko miliardaire. Miliardaire madolari zaiko nazo zinafika kwa nafsi ya mwenye dhambi.
vitu vidogo vidogo
Mchofwe torotoro na ilifo tuna faire savoir population ya Butembo. Si mungali naogopa ba patron. Ba patron bakikuwa mu biburi, sie ba pasteur njo tunabaribishaka.
bisha.
Sie betu tunasetomaka Mkristo njo tunabaribishaka. Sababu tukiogopa kifo, tukiogopa mapigo, tukiogopa prison, tukiogopa mateso. Tuitiki kaya tujiri yetu konogopesha watu ke mateso ya mingi ko mbele yao yenye konacha tunateseka kwa ajili yao. Na ilifo tunitika madharau na kuonewa na kuonekana saba pumbavu pourvu tufanye yenye Biblia inasema. Ubie kama tunavifanyaka mbaya watu demontre kama ni mbaya namna gani, na kama hawatueleweshi tutafahamu mubaya bwa yako nawaza mbone wa mbaya omwe tutafahamu mubaya mu bya Mungu anatutuma kuliko kwenda faa vya mubaya muzambi. Sababu tuko na hubiri na tunaweza tunahubiri watu ya Mungu, tena watu ya Mungu wenye Mungu ataenda ambia watu wangu wenye haki na viko wenye nini? Wenye dhambi. Endelea na verset 13.
Verset 13. 13 niendelee na ilikuwa 12.
Endelea na 12 kama ilikuwa hii yaisha.
Wala mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake kwa siku atakapokosa.
Mwenye haki akifaa dhambi nitamuua tu. Matamuua ni nani?
Ni Mungu.
Endelea.
Wakati ninapomwambia mwenye haki, hakika ataishi,
Ninaambia mwenye haki nti utaishi.
kama akiamini haki yake, naye anatenda uovu,
Akijivunia haki yake sababu nimemwambia nti ataishi, kisha anafanya nini?
zambi, basi katika matendo yake ya haki hata moja yao halitakumbukwa, lakini katika uovu aliyoutenda ndani yake atakufa.
Dhambi. Atule mwenye haki akikosa ile dhambi nitakuulizaka kipindi. Ule mtu atakufia mzambi ya nani?
Ya
Yake. Lakini we kipite ulimuonya. Eske ulimuonya? Kama haukumuonya ule mwenye dhambi atauliziwa kwa mikono ya nani? Yako. Pima kusoma Ezekiel 18 tusikie pale kitu kimoja. Mimi nashangalia ka Biblia sana nisoma kana sasa, lakini Mungu kabisa uko matata. Unaweza tusomea Ezekiel 3 18 17 na 18.
3:17 na 18 inasema, mwana wa watu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu, uwape maonyo yanayotoka kwangu. Kama nikimwambia mwovu, hakika utakufa, nawe humupi maonyo, wala usemi kwa kuonya mwovu kuacha njia yake ya uovu, kwa kuponyesha uzima wake, yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitataka mkononi mwako.
19.
Lakini kama ukionya mwovu, naye hageuki toka uovu wake, wala toka njia yake ya uovu, atakufa katika uovu wake, lakini umeponyesha nafsi yako.
Omwe unaponyesha nafsi yako nusu ya mufa nini?
Ushamwambia
Kamata verse 20.
tena, wakati mwenye haki anapogeuka toka haki yake na anafanya uovu, na nitatia jiwe la kukwaza mbele yake, atakufa.
Ati mia Mungu mnaona mtu mwenye haki anafaa dhambi. Mie nitafaa mwae afae nini?
Akufe.
Akufe.
Namkwaisha
Ndamukualisha paka tu akufe sababu alifanyilia dhambi. Na leo tusikie venye Mungu anatuambia sasa, sie wewe tuko pale. Tena mwata mkualisha ni nani?
Ni Mungu mwenyewe
Ati Chipite wewe ndiye mtu mwenye haki mie kanda mkwalishi mutona takufa. Kisha mtu anatuambia ati tusiende hubiri kuko baba shaokoka tu. Kama bashaokoka tuende kuambia ba Mungu iko tayari kubafanya nini?
kuwakualisha,
Na unakosa Mungu naye kichwa kama kule mbinguni inatumika kai. Mtu kuna tamu tia muhatari tena usipaka tumie njoo nene mwambie nisiende mwambia na lobanza. Tena akiingia mzambi wewe Mungu njoo utamfanya nini?
tamukualisha,
Paka tu akufa sababu alikataa kusikia yenyewe ulimwambia. Soma.
kwa sababu wewe hukumupa maonyo, atakufa katika dhambi yake.
Kwa nini haukumpa maonyo ule mtu atakufa mnini?
Muzambi yake maonyo, wala matendo yake ya haki aliyoyafanya hayatakumbukwa, lakini damu yake nitataka mkononi mwako.
Sababu haukumpatia nini? Endelee. Nitaenda kuomba mtichipite. Mtu alikufa nilimkualisha kisha faa zambi. Eske ulimuonya? Ulimuonyaka? Eske ulimwambiaka? Maneno ile kwa mkono wa damu yako. Endelea verse 71.
Hata hivi kama ukionya mwenye haki, hata mwenye haki asikose, wala hatakosa, hakika ataishi, kwa sababu amepokea maonyo, nawe umeponyesha nafsi yako.
Wakati kwa utakuwa umeonya wenye haki, utakuwa umeponyesha nafsi ya nani?
Yako.
Usheke Chipite siku mwa kujijema dernier. Wataulizaka peuple ya Butembo yote, balevi bote ba Butembo, bashirati bote beba nakufa msida, bamwizi bote beba napigiwaka banakufa, banyebe kona janika bebe kona kunya masumu, watabaulizaka mumuletoka Butembo mshasikia ya Chipite.
Bagarsome bako na janika
Na Mungu atapimaka degré kama tolejidumu kujionyesha kwa sababu Mungu akusema atabatokoka mkusema mara moja, atabatokoka tukidumu kujionyesha,
mara kwa mara.
tudumu kujionyesha, tudumu kujionyesha. Sasa mkazo nenda fika mbele ya tribunal de diabo, ulisikia kata mimi mwende uliza Chipite, ndio Chipite basi kusimama keko, garso basi kusimama keko, papa basi kusimama keko, sababu tushaokoka.
Ndi
Mimi nishakatala basi nisimama keko, ndafanyaka venye mimi za weza. Kama ni dolari yangu nditumikishaka, kama ni franga yangu ndazitumikisha, kama ni nguvu yangu ndazitumikisha, kama ni mikono yangu nditumikisha, kama ni jeunesse yangu ndaitumikisha, kama ni akili yangu ndajitoaka. Wengine watu walisikia kama kosa tunawatafutaka kwa franga paka tu watupatie franga tuhubiri. Mwata tusaidia atatusaidia kwa sababu aliona vile tuko nafanya vya nini?
Ni vya musu
Ni vya mzuri. We kama hauvione mo vya valeur, hatukuambia paka tu utoe franga zako. Na venye zambi wanazitoaka tu tunazitumia, si hatukatalake franga mtu yoyote. Mwingine mtu aliniambia ati bona maradio za kwako kazi zinapitaka kwa mafilmu ya shima nyimbo za shetani. Basi mimi nasema watu wa radio nao ndio wanaokoka. Waokoke wasiokoke, sie tutahubiri neno la Mungu pahali popote.
pot
Mimi tuko na dini yenye Mungu anatutia yako. Ni dini gani?
toshitosha kwa damu ya watu
Tojitosha kwa damu ya banini? Me mtu wanatamu kamata Mungu. Ndio mwingine aliniambia ati Chipite unaponeaka sababu hayo pataka ataki utapigiwa tu masasi siku moja. Mtu akipigiwa masasi na watu yuko napigiwa masasi Goma na hawakufaa kitu. Hatujui kama walifanya. Eske hapo ndio walienda chokoza masolda wengine huko population. Kisha nakufa bombe na shuka.
ulikuwa nalala.
Uko nalala tamu nyumba kwa tao samaki akose hata kubya politiki ya ubiju unalemaka mashabu unujia makala. Kisha pale unakufa. Mtu akikufa sababu ba patron walikashirika. Kama imetukwe kosia toujours est-ce que mbinguni iko na moto iko? Est-ce que Mungu iko ayo? Mwingine mtu hakujuaka kisi ko modeni ya kuhubiri watu niona. Alisema kati anakimbia ati hata hubiri. Niliwaonesha juu yake. Wakaenda mkorobana chinyanganga ambotoka kule uende hubiri. Ye Paulo alijuaka sipo hubiri ni ole. Tuanze some le verset 1 Corinthiens 9. Batu batenda simama kumutu unakosa kama ufae nini? Ambo Chipite hautapita hapo. 1 Corinthiens 9 verset 16.
Inasema hivi: kwa sababu kama nikihubiri habari njema sina kitu cha kujisifu, kwa sababu lazima imewekwa juu yangu. Ole wangu kama nisihubiri habari njema.
Huyu yeye alijuaka kisi ko mwenye ole. Ole njo kusema nini?
Maliri
Malheureux. Oro unasikia kama heri wenye moyo safi. Ole wale, ole ulimwenguni. Ole ulimwengu sababu itatupwa, italunguziwa.
wenye tabu,
Wenye tabu, wenye ole njo wenyewe wanapotea. Sasa yeye Paulo ati nami nitakuwa mwenye ole nisipohubiri nini?
habari njema.
Kisha mtu anakatala tusimhubiri habari njema.
Qualité de qui? Même s'il refuse, tuko na deni ya kumfundisha sababu tusikweko nini damu yake.
Damu yake
Ndio nilikutanishaka ba patron wengine bananiambia msiwachana na patron Kamundele. Sawa na taji na president Kabila kwa radio. Sawa na tama jina ba ministre. Sasa na taya Nzangi. Ni Nzangi.
ndiyo
Weko na mtaa kwa radio. Iko napita kwa radio zote na za France na za Angleterre. Ambo mkongo mko mtu walimufunga alileta ziaka na wakubwa. Sawa na msikite vile par exemple. Tena unasema vile nayo iko nini? Iko makosa. Tusema rero radio ziko na mutaya za Kongo. Okapi iko na mutaya. Wanasema bwana fungiwa na nani? Na gouvernement. Wanataji na gouvernement. Kisha bubie tu nafaka
tapage ya kuita
kama kutapaje, ndio tapaje. Mliambo ma critique, diffamation, unajua kuna materme zile zao za masomo za bo. Hatukusoma kadroa, na paka ulisoma kadroa. Sababu naona za sitoma pale kushanda university. Tu ya unajua ni kusoma Biblia Swahili na Francais sawa mimi. Ya Anglais bakileta hapa tunanyamaza. Kisha unaweza jua na tapage, na critique, na diffamation, na mafrancais. Ambukuko nyingine mjo déontologie pastorale, déontologie médicale, déontologie nini na nini na dema déontologie na nini dans la théologie kama néotestamentaire na iko vitu vyenye sie hatuvijue mais tunajua ke viko napitika ku radio beba na vijua nao wanavitumikishaka.
da la théologie.
Eske mimi naweza sema watu wa radio beba kuna sema kunzangi ba France wanasema na kwa president wa Republique Kabila wanasema kwa wengine wote make hawajui deontologie,
Wanajua deontologie ni watu wenye viko na hekima,
hawakusomaka nini journalism.
walielewa yote. Bakolege baba journaliste
Kisha buchipite njo habijui ngere tsoro nikaone par exemple mpatron wengine watu waliniambia utafika kunivona wengine ba patron na kwa déconsidérer mu société kwa watu kwa déconsidérer mu Butembo bure senta kufoka bana nekosa na watu bananisawa. Combien de personnes sont mortes? Watu ba mingi bashakufa zamani.
ba brillant
Combien de personnes basha disparaître, bashakufa, sont mortes, hakuna mwana bangaikia ajui kama bashakuwa babria bebe kuna valeur. Twende angalie. Salomo ashakufa, David ashakufa.
najulikana mu monde entier.
Monde entier tajuaka ki aliexista kama alikufaka hakuna kitu chote tatuambiaka kitu ku persone yake atakufaka pour de bon. Chipita yeye kukufa Butembo na kukua déconsidéré na wewe atakufa na wewe ataozaka na sahihi sahihi ni kitu gani? Alors kapakasi tuko na deni ya kuambia watu siku moja jemita kuyaka na ubishi tafaka nini itaishaka.
Itaishaka
Yesu alituambia kitu kingine chemoyo. Ata wale mko naona kama ni warishe, msione kama weko na valeur mingi. Batasimamaka mbele yako kapakasi wanakuambia kapakasi pourquoi hukutuambia? Tusomee Apocalypse chapitre 9. Uanze ku chapitre 6. Apocalypse chapitre 6 inasema hivi verset 12.
sisi duzi. Nami nikaona wakati alipofungua muhuri wa sita, tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, jua likakuwa jeusi kama gunia la manyoya, mwezi wote ukakuwa kama damu, na nyota za mbinguni zikaanguka juu ya dunia kama vile mtini unavyotupa matunda mabichi yake wakati unapotikishwa na upepo mkubwa.
Ambo kutakuwaka siku moja iko na kuya, kutakuwaka tremblement de terre, dunia itatingizika kiki tremblement inaendelea. Na jua yenye tuko naona itakuwa vitu vya muujiza. Jua hii yenye tuko naona itageukaka nyeusi sawa saki. Ile siku na mbala mwezi itakuwa na rangi ya damu. Sasa waza watu viko manyumba ba patron ba masikini. Ba uliogopaka kufundisha wanaona jua imegeuka inakuwa sawa saki nyeusi. Wanaangalia mbala mwezi inakuwa sawa nini?
Rouge.
Sawa damu. Wanaona manyota ziko naanguka, manyota ziko naanguka. Watajiuliza iko nini ndio inaonekana? Nyota tunasoma masomo ni ya kabambi, ni ya mkubwa kuliko tere, kuko manyota za kabambi kabambi kuliko dunia, selo masomo nasemaka. Lakini nyota itaangukiaka kwa udongo inageuka ya kidogo. Sababu itakuwa siku ya muujiza. Njoo ushaiona na kwa sawa saki. Hapana. Na itaonekana kile siku itakuwa evenement.
Na mbala mwezi kukua sawa damu, sione inakuwa sawa damu, inakuwa rouge sawa damu.
Siyasikiaka.
Na mimi siyasikia, lakini itakuwa kile siku na nyota ya kabambi itaanguka, itakuwa ya nini? Ya kidogo. Na ruambu nini ku verset 14?
Mbingu zikaondolewa kama ukurasi ulivyokunjwa, na kila mlima na kisanga kikahamishwa toka pahali pake.
Mulima enahama. Ushaona mlima Butuhe nahamia Wichi. Na ya Wichi nahamia Loto.
Siyasikiaka
Na Loto nenda Angleterre.
hata volka ya fakalo
Aye hamaka. Nirambu ile siku iko nakuya na milima itakosekanaka nenda hamia fasi nyingine na haitaendaka. Haitasema haitakuwa itakosekanaka kwenye ilikuwa nakuwa baba nende pata fasi nyingine. Hii mlima seni ya Butuhe Butembo. Unaweza jikuta huko kumlima yenyewe unasimama ishaenda patikana muvile karibu na sijui kama oro muvile mko milima ngapi? Sasa hivi Butembo milima Kambali iko pale, mlima Chitatumbi iko pale, mlima ya Matanda yenyewe kwa hapa iko hapa, mlima ya Koldefi iko pale. Na milima ile na shaje Butembo inabadilika mara mbona kosa kama mlima kueveshe unajipoteza inaenda onekana Amerika.
unajipoteza.
Na bibi kwa kule watu tuko wapi? Wanaangalia Kambali hawaione tena. Nenda waambie itakuwa siku ya ole. Endelea ku verse ya Kenzi.
Na wafalme wa dunia na wakubwa na matajiri na majemadari na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye uhuru wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
Leo wakubwa biko na jificha.
Hawayajificha
Leo matajiri biko na jificha.
bado. Kwanza
Leo unaenda kutarishuko nikala na mpatro anasema na wewe hesabu ya viburi vya bure vya dolari. Oro ile siku dolari yake atakuwa niko nayo, lakini anasema tukumbe fedha didi.
angefichama
Leo kuko sasa naona mtu asha sasa mie. Ugarso mwa kambali anatupiga kama ni mwavokabu hivi. Alikuwa anatomboka KIPITE tutawafikisha kumwisho tutaona kwa muangalia iko mkanzo ile ya nyeusi yenye kwa bla pale kushingo.
na kravati ya mweupe,
Ule tena ni mwingine. Ile kravati ya mweupe ile ni kravati ile ya pale kushingo mimi niona ile. Ule iko na ile kravati ya mweupe pale mkanzo ya nini?
Ya mweusi,
Ya noir. Kama nauliza tu huyu maki ashajiona kwa sababu ashasoma hapa. Na nacheka bila bete Mungu mwanzo kuko hai. Huyu si ukipenda hata kumuniga tu na kufunganga tu pua tu tu. Kumbe hata na kupuliza mpua mwingine pumzi tu. Anavolera mkitanda. Lakini kuna ubishi tena uniitikaka kuwa na ubishi na unamwacha aishi aleta lokal. Lakini unamwekea tu siku mwamba la mwezi sita kwa karuji. Na jua inageuka mweusi. Na nyota naanguka inapiga kwa udongo mkate tibu.
tetemeko kudunia, milima
Tetemeko kudunia. Milima inabadilika. Chipiti kwa wapi? Na kumbe kule sele mkichwa kasema Chipiti alituambiaka ndio ama hapana. Sababu hapa watu mnaona kama biko shiki. Biko maprado na mafuati na wengine mapastori wanabatetemekeaka. Habaya jua lo wazaleje luko wale mapatro batasimama kwa watu. Uliniambiaka? Haukuniambiaka? Vraiment? Ibo mlima nzuri niko niambie tofauti nini? Inianguki nifiche nayo nafanya nini?
inifiche,
Inakataa.
haiwezekani.
Soma tena 15 verset yenyewe. Apocalypse 6 verset 15.
Na wafalme wa dunia na wakubwa na matajiri na majemadari na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye uhuru wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
Endelea.
Wakaiambia milima na miamba, mtuangukie, mutufiche mbele ya uso wake yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme na ghadhabu ya mwana kondoo.
7.
Kwa maana siku kubwa ya ghadhabu yake imekuja, na nani anayeweza kusimama?
Baba akasema ilikuwa kanini? Kweli. Hukumu njoo inafanya nini?
Imefika.
Sasa tufanye nini? Na kisha papa troka mngale kama hakuna mwalimu mwambiaka. Akuwe mwenye haki, asikuwe mwenye haki, anaomba ambiliwe.
Liwe
Ambo mwambie mwenye haki, kama yeye anajua mwenye haki aambiliwe, kama ni mwenye dhambi aambiliwe.
ambiliwe
Kisha unaenda kutanisha parki namsaidia, procureur anamsaidia, watu wanamsaidia na wengine wanatomboka. Kusaidia mtu haitabadilisha constitution ya Kongo na haitabadilisha vile Biblia inasema tuambie watu, tuwafundishe, tuwaonye, tuwahamakie
kwa uhudari.
tena tudumu. Nabo bajua huyu mkichwa wake mko chimwana jua kile ashatumikia Mungu, anapenda tujue Mungu.
Mais unaenda kutanisha parce que quelqu'un est milliardaire. Hakuna cha kumwambia. Mwata simamaka siku ya ile jugement atakwambia kati nini? Ati Chipita huko niambiaka. Bwaka hawezi ingia mbinguni. Damu yako iko kwa mkono yako. Damu yangu iko mikono yako Chipite. Ati niko naambia na mlimi nafanya nini?
Inakatala kuna ubaba.
Nakatala. Soma chapitre 9 verset 6. Njoo nenda ogopa mtajiri, unamwogopa kwa nini? Mwingine mtu ananiambia ati Chipita unaoneaka matajiri sababu babako naye ni mtajiri. Ah, kama ni vile ni sawa. Lakini Biblia iko inaniambia hapa haisemi ati watu ni matajiri, inasema ati mwende hubiri matajiri, masikini ahubiri tajiri, tajiri ahubiri tajiri. Ukishindwa kuhubiri, Paulo alikuwa tajiri.
Wajemadari nao wanasema biko makini.
Biko nakimbia. Soma chapitre 9 verset 6.
Na katika siku zile watu watatafuta kufa wala hawatakuona.
Kuko na periode yenyewe watu watatafuta kati kumbe mimi nakufa nafanya nini?
Inakatala ionekane.
Nakatale ati sitaki. Endelea.
Nao watatamani kufa na kufa kutawakimbia.
Kufa nayo nafanya nini?
Inakimbia ionekane.
Kisha ule mtu akikukuta ati Chipita ulikuwa na dawa ya kunisaidia bwana, njoo niko na hitaji ya kufa nini? Ya kukufi bwana, kifo nayo nakatala. Sasa wewe ungeniokoaka kumbe sina hivi vyote. Ungeniambia kwa mimi njama nafanya nini? Mimi nakatala, uliniambia.
Inakatala.
Eski ulidumu kujionyesha kwamba umekubaliwa na Bwana? Eski ulinionyesha kake kuokoka ni kitu cha lazima? Mwingine aliniambia ati sababu ni masikini. Tusome mwingine mmoja alitaka tena kutumika kazi ya Mungu, mshiji. Ati yeye hatatumikia Mungu sababu yeye ni masikini. Mungu alimwambia kanini? Juge chapitre 6 inawaza pale.
Waamuzi 6
Akasema ati mimi sitatumikia Mungu sababu niko nini? Niko masikini. Mungu akamwambia ati pale tena kuko vya masikini kweli. Wewe uende fa nini?
uende
Uende tumika. Soma mchapitre 6 verset 14.
sisi verset 14. Waamuzi 6 inasema hivi: Bwana akamtazama akasema, kwenda na hizi nguvu zako, nawe utaokoa Israeli katika mkono wa Wamidiani.
14.
Sikukutuma?
Ati mimi semena kutuma. Kenzi.
Akamwambia, e Bwana yangu, nitaokoa Israeli na nini?
Huyu akamwambia Mungu ati ndaokoa Israeli na nini?
Tazama, jamaa yangu ni masikini sana katika Manase, na mimi ni mdogo nyumbani mwa baba yangu.
Ati Mungu rero unajua kisi niko masikini. Oro mapatro biko mwinji yetu. Kisha mtu ananiambia ati wewe Chipita unahubiriaka vile sababu kwa mpatro. Mungu na alikutanisha mtu anaexplique Mungu ati Mungu rero unajua kisi niko nini?
Tuko mapovu.
Tuko papovre na babangu hajulikani. Huyu naye mkichwa wake mlikuwa anawaza watoto wa patron ndio watahubiriaka ba nini? Ba patron. No! Simama jionyeshe na wale ba patron watakusikiaka. Endelea kwa verset 17, verset 16.
Verse 6. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Mungu akamwambia ndakuwa pamoja na wewe hata kama uko nini? Masikini.
Maskini hamzuliwi
Hauzuliwe na babako hajulikane, nitakuwa pamoja na nani?
na weye,
Kisha mtu anakuambia ati tuko baba masikini hatutahubiri, fundisha. Garso, watu hawajui kuokoka kama ni nini. Kisha anaenda kuambia ati kutajiri na patron masikini, patron ni nani? Atafaka nini? Mwata tetemeka mbele ya mlima, anaambia na mlima yenyewe isiki yake. Uti mlima nianguke.
niangukie.
Unaambia na lizio nianguke. Unaambia na kesho tena zitsimbe mumii. Tazitsimba mwewe namna gani? Unaangusha na moto te kuangukia na kututia burubu na himatriwa pale tena hautakufa kifo na kukimbia. Ni sababu naona nti huyo bosi atalalamika kati anatafuta kuokoka, anaikosa, anatafuta na kifo bwa chemuue chena katala. Olie nimsaidie leo, mimi nafanya nini? Mimi nakatala. Tatumikia kwa Mungu siku gani Chipite? Soma 49. Msiogope watu. Il est vrai que banajionaka ke biko na akili, mais ce sont des hommes comme tout autre homme. Esaïe 49 verset 6.
Isaya
Nini Zaburi 49 verset 6.
verse 6 inasema hivi: wao wanaotumainia mali yao na kujisifu kwa wingi wa utajiri wao. 7.
Endelea.
Wao wanajisifu kwa ajili ya wingi wa mali yao na kwa wingi wa utajiri wao.
Hakuna mmoja anayeweza kukomboa ndugu yake
Ate mubale ba patro yote akona bwana za komboa ndugu ya dadi.
yake.
Na kitu unanyamaza sasa enda kusimama kutasema nini kapa kazi. Oro hana cha kufanya, hakizi muokoa. Kisha unaona mtu yuko anajivimbishia yapo, unajua galeria kama nipata gani. Unajua na franga yake nitapata gani. Tuko kwa kuhubiri kila pale. Watu wakabali ya kusia tutaki usingizi yetu. Usingizi ndio Mungu unaona. Utatafutaka na usingizi unaufanya nini?
Unavukoza
Unatafuta na kitanda cha kulala kwa tokota chana kwa mtrambele baki dunia inakuwa nyeusi. Sikia maneno ya Mungu. Tena kitu cha bulii bakamizili mara sio wote tunabakatala Bakristo tunabakatala na mimi unashoke bani wapotevu bako pale chini murida mbiasi murima mataji kumoske na wanalalamikaka na watu wakambali wanavaa nini wanaitika kusikia vya babandi tena na wanajua kile ni babandi lakini kusikia vya mapelere wanakataa.
3h30
Tuta ambo ni nanyi mko babandi. Ah, sababu unajua kama mko tuko babandi mtusikilize jinsi mnasikiliza wengine babandi wa wapi? Wa mizilma. Ambo sasa tunakataa. Tutadumu kujionyesha na hautaki upende usipopenda mtuambie, sababu siku moja utajua ke nabii alikuwa katikati ya radi yako.
katikati yako,
Lari yako ajizi kukomboa. Neremia meno ni yaka mami ya mtu. Akwata pi miliardaire atakuwa komanda kwa nani? Mimi najua kitu kuko mkoto mwa msoda mwa nilizungumza na chipicho sikuwa na cheza cheza na si hatuko kublage yenyu ile. Nitiba naona wazo utakuta kufoka wewe sasa na hutaka rono kwa msoda una fili. Sio damu msoda sasa na hutaleta pa anasimama.
wala nacheka
Anaona kana anastuka na anakamata mastoro yake. Unakamatia nini? Uko na tenti midemo mwenyewe anakia nani? Si tupe hiyo mama mungo ya kuoa nani? Leo bodogo paka roho lobora. Kotalo tafuta kote kumbe ukufe nalo lunafadili.
lunakukatala.
Lunakukatala. Nero chipite kama hamini vile mkweli atogopaka kuhubiri watu ati ambo batamfuata. Shuka chini. Rudia mseti.
Hakuna mmoja anayeweza kukomboa ndugu yake wala kumpa Mungu ukombozi kwa ajili yake,
Hawezi pata vya kujikomboa na vya kukomboa hata nafsi yako.
kwa kuwa ukombozi wa nafsi yao ni ya bei kali.
Bakomersa wote hapa Butembo habana lara za kulepa Mungu sana, tafuta kufika kunini kuokoa nafsi zao. Nirikisha huko na dawa ya kuokoa mtu kapakasi maneno ya Mungu, hebu unamwachia dolari yake nacho anajivimbisha na hana chenye anaweza jisaidia nacho puliki hapa nini?
Ashoko
Ajiokoe. Uko na dawa ya kuokoa tajiri, uko na yenye atasema anapatia Mungu anasema hivi njoo unaniletee. Nili chipiti kona franga mingi kuliko za bakomersa beko nazo, sababu yenje kona dawa ile watasema franga zetu tushasema tu tunajiokoa nazo inakatala. Tuite no milime tuangukie na milime na fadidi inakatala. Ubie chipiti hauelewa vyenye uko navyo. Waseka biko nakufa mzambi, bagaso banakufa mzambi, wanakubali umwe zambi bao. Tuko na dawa ya kuwaokoa. Wapende wasipopende, ifo tunasimama tunawaambia. Na siku tutaogopaka kupigiwa na kukufa, tunaacha kuhubiri. Lakini tuko kodeni, tudumu kujionyesha ili kila mtu ajue kwamba tumekubaliwa na nani? Na Bwana. Shuka chini.
Na ni sharti kuuacha hata milele, ili aishi siku zote asione kaburi, kwa kuwa anaona watu wa akili wakikufa,
Unaona watu wakili wanafanya nini?
wako na kufa, mpumbafu na mjinga wanapotea pamoja,
Endelea. Wapumbavu na wajinga nao wanafanya nini?
wanapotea pamoja, na wanaachia wengine mali zao.
Endelea.
Fikiri lao
Unaweza simamia pale wanachalari hapo wengine melari hapo hazikuwafanya nini?
hawakwendaka nazo hata
Nero mupatrona kwetibideta na tadao za mkabuli na kwa tu grali fupa. Dareola anacho usihubiri habari njema unatetemeka akupatie maheshima. Mimi nashazi katala. Mwingine mtu aliniambia ati siku utakufa kutona watu wanaenda kukelewa kwa ta. Nero kutokwenda kukelewa nitakuwa na siku kufa. Ama na siku tarunga kwa watu watakatala kufika kwa sababu kumpumbafu. Ah, donge mamaria zile zinafika kwa watu tu haiwake mariage.
zinakuwa problème ya faire part, habata kusaidia
Sinakuwa tu mariage. Abata kusaidia hata.
nyanzao
Jenza utakufariji. Unajua Mungu huyu alisema ati niko masikini atakuwa pamoja nao, mimi ndio nilitengeneza madolari. Leo kapakasi sikuwa kanasema kwa sababu hawezi kwa tiri hawezi hubiri.
boda
Huyu yote sababu sina babako haijulikana Butembo yote. Kumbe na Angleterre ndio sikia babake kapakasi ni fulani yule jihubiri. Aye la renyo asitaokoa watu. Hata mkwe na mamio. Uko na za Mobutu.
Nazo tu pia nazo tunaokoa watu, zitakatala Mungu atunazo haziwezi saidia watu.
Dawa ni nyingine.
Dawa nyingine kwa maneno yenyewe tuko nasema tuioneshe watu. Pima kunisomea kose verse moja watu wapime kusikia. Ishaki. Yakobo sura 5. Nyama nashangalaka ndio nakutanisha watu washakuwa mviburi. Yakobo sura 5 verset 2.
Verse D inasema hivi: mali zenu zimeoza na mavazi yenu yamekuliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yao itawashuhudia ninyi,
Ambolare yenyu zitabasimamaka yako.
nayo itakula miili yenu kama moto.
Ile la redio tena ndio watakusengeraka ko zinakuwa hapo. Sasa unaona mtu analeta ubisha msababu kuna galeri. Watakamata lare za galeri zote ndio wanamtia kwa baba na mobaya. Haone ke unamtia kwa hatari. Kisha kuna mkatalia jivune sababu alare zetu watazisengeraka kumwili yake, wakisengera kwa yeye atafaka nini? Nerukalikile we masikini utasema choma wala nisangeraka kwa biende kwa kada dolari. Bado bebula tu mkaratasi kada dola. Nao wa madolari mingi watamubebula kibukalikile kama tendaka kwa matoni kama kuna manyumba sengande mkongo. Wanuzishi ingine amtaka mpeleke ulishingo ya madolari. Mpeleke lingine. Ibakisha pale aenda momoto ya milele. Kisha unatetemekea wa vile tena uko pasteur, uko serviteur de Dieu.
Vyumba bakikala kuba.
Baikale na basikie, bapende basipopiga, batukane baseme tuko na deni ya kubambia sababu lishingo ya madolari hapo zitafaka nini? Litabasimama kako. Soma Ezekiel 7 verset 17 19.
Ezekiel 7
19.
7 verset 19 inasema hivi, Ezekiel 7:19, watatupa fedha yao njiani
Batatupaka na madolari hapo wapi?
munjia, na dhahabu yao itakuwa kama kitu kichafu.
Monjea. Watachekatalaka no mna regret tuyo na hiyo oro sitaki.
Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa kwa siku ya ghadhabu ya Bwana.
Unaenda tupa dolari yenyewe ukisha ndio hawezi kuweza kufanya nini?
Kuniokoa.
Mbambia mimi nitupa mbwa tunakia kumakiriria. Unitupa wapi? Tunakuvevola mwayo. Kisha wavile mwata tetemeka tichipiti kwa wapi? Nera kumbe mtu asisimamake mbele ya Mungu atichipiti hakuniambiaka. Soma Petro ya kwanza sura 2 mstari wa 12.
Petro wa kwanza sura 2. Petro wa kwanza
Sura 2
sura 2
sura 2 mstari wa 12.
mstari wa 12 inasema hivi: muwe na mwenendo wenu mzuri kati ya mataifa.
Chipite na Kapakasi mkuwa na mwenendo mzuri mbele ya mataifa. Mataifa habana mapapatro.
Wako amo
Hamona ba masikini, hamona ba solda,
wengi, wako amo bajemadari,
hamona na ba mwizi.
wako amo na bashefu de quartier, ili kwa maneno wanayowasingizia ninyi
Asante sana. Kuwa
kuwa watenda mabaya, wakiona matendo yenu mema wapate kutukuza Mungu siku ya hukumu.
kumbe siku ya hukumu kila mtu anasema lakini nilishindaka na Chipiti, nilijuaka na Kapakasi. Matendo yake ilisemaka eti niokoke. Nero siku ya hukumu ya Mungu, eske matendo yako na kwa sababu mahubiri ni kutenda, kujionyesha kwa watu jinsi tumeokoka tu. Eske batitika kusema mbona lakini mwanzo Chipiti alitufundishaka. Chipiti alisemaka. Oro mwache niwaambie kwa kufunga hii verse, kamata Luke 16. Mungu anaonaga watu mu vitu gani? Mimi nashangalaka sana nasoma ma verse sana Luke 12. Luke 12 ndakutanisha basha orgeire watu verse 16.
Luke 12 verset 16. Akawaambia mfano akasema, shamba la mtu mmoja mwenye utajiri likasitawi.
Mtu alikuwa kama mtajiri akakuwa na shamba yake akakuwa pata mavuno mengi.
Akaanza kuwaza katika moyo wake akisema, nitafanya nini? Kwani sina pahali pa kuweka mavuno yangu.
Iko patro ati mbona vitu wangu vimekuwa vya mingi, bwana nitafanya nini?
Ndiyo, ndiyo,
Uliko na akili rero eh.
ndiyo.
Akasema, nitafanya hivi, nitabomoa ghala zangu na kujenga nyingine kubwa zaidi,
Nitatengeneza madepo za kabambi kabambi na mabanki za kabambi kabambi niweke madolari yangu.
na kule nitaweka mavuno yangu na mali zangu. Kisha nitaiambia roho yangu, e roho, una mali nyingi ulizoweka akiba kwa miaka mingi. Pumzika, kula, kunywa, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbafu wewe,
Ambo kumbe tunakuwa naambia ba patron ba habaokoke tuti nini?
wapumbafu nyinyi,
Mimi nikikutanisha mezoka litex habaokoke kumbe nawaambia nini?
wapumbafu nyinyi.
Ambo tena ukisema vile unatukana. Mwana sema tutuambie watu tuti nini? Mapumbafu ni nani?
Yesu Kristo mwenyewe,
Uti mpumbafu wewe. Ukikutanisha watu wakambali habaokoke unawaambia nini?
wapumbafu wewe.
Huko la
Shairi ya butamu sana mrembo.
kumbe unamwambia waziwazi uti mpumbafu wewe. Akosema kumbe unasema pumbafu wewe.
Iko sale ya maki katapa sana, sikusoma hubie, nirudilie event.
Kwa sababu kuko point exclamation.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbafu wewe,
Kwa vile chopoko akose ale zorobola pumbafu wewe.
usiku wa leo watatafuta kwako roho yako.
Akose Mungu anajua akose anasema basi si sikia akose pumbafu wewe.
Alikuwa anasema na mamlaka avec vivacité.
Anababa pumbafu. Sababu sauti yake mbona tetemekesha na milima. Pumbafu wewe. Nilo gra pumbafu wa mtu unaona watu washipatie heshima sababu ishakuwa na madepo ya vitu ngapi?
Zengi.
Zengi. Ah.
Oyo ni baba epere pare akasuba yako huyo
Oyo nene. Kandi akabwana mtu mwahehere. Ah, gra
pumbafu,
wewe. Usiongeze, usiache kutia hoti wewe.
asiwaza sema iko pembeni yake.
Anaenda lekisera kwa wengine bazamu. Kuyeye.
Pumbafu wewe, usiku wa leo watatafuta kwako roho yako, na vitu vile ulivyoviweka tayari vitakuwa vya nani?
Endelee. Utabekula vitabakia watu wenyewe nao watakufaka wanaviacha. Endelee.
Vile ni yeye anayejiwekea mwenyewe hazina ya mali, wala hana utajiri kwa Mungu.
Unakuwa na hazina ya mali na hauko tajiri kwa nani?
Kwa Mungu
Kapakasi jua Mungu jionyeshe, bapatro batakutafuta uko na vyenyewe habana, sababu na lari hapo hazizi waokoa na lari hapo zinafanya nini? Zitabalunguzaka, zinabachoma, banazitupa, zinakia makerera kwa mambo tunakubebola. Tunaanza kuonesha kichiburi ulikuwa unatutosha mlari na lari yako haziwezi kuokoa
zinakuwa shida, mzigo kwa
mzigo. Kisha anaanza sema ati kifo iko wapi? Kisha siku ya jijema na kuuliza ati kapakasi haukuniambiaka,
vraiment. Ningesikia ningeona hivi niko naona
ningesikiaka. Nero kapakasi unakuwa adui yake milele. Kisha na Mungu mutashuka na kapakasi mnini mwele moto. Alikuwa anakatala kukwambia ati anaogopa bihunze.
alikuwa kakimya.
Kimya, katafuta farpar, katafuta dola, katafuta mio. Mark chapitre 8 verset 36 na zile zinatufungia pale. Tutakuwa kesho ku 20h30 ku Radio Graben, Mungu akipenda.
Inasema hivi: kwani mtu atapata faida gani kama akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya uzima wake?
Utapata kanini kwa kupata ulimwengu yote na unaenda mumoto? Shuka mpaka 37.
Au mtu atabadilisha uzima wake na nini? Maana kila mtu anayesikia haya juu yangu na juu ya maneno yangu katika kizazi hiki cha uzini na dhambi, mwana wa watu atasikia haya juu yake wakati atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Chipite hataki bamsikiake haya sababu kusikia babose haya na bamasikini. Habashareti naona basikia haya.
Hapana
Hapana.
makudumu
Miakose kipindi cha Samedi ku Liberté akose tutachistopea mpaka tujue kama kitakuwa namna gani, sababu tuko na katika tunakosa kama tutendea wapi mpaka motere tukue bien, sababu sasa itakuwa bien biko nitengeneza, tutakuwa na kuwa pamoja chaque samedi, mais tutakuwa na kuwa kose lundi ku Graben 20h30, vendredi jeudi ku radio Setrobo ku 20h, vendredi ku Graben 19h30.
Samedi hatuyakuwa na precision sababu tuko na katika katika, watakuwa wakishatuambia kama inakuwa mzuri sababu niko natengeneza na mnaweza tupata tena samedi, mais dimanche tena tuko pamoja na ninyi. Hii ni kipindi chenyu cha Pèlerins Sans Frontières na wewe Joseph Chipite, na tulikuwa na
Kapakasi kya Vakula Jonas.
kama msomaji.